Familia ya Lenengwesi imejawa na huzuni baada ya kupotea kwa jamaa wao. Kulingana na dadake Salome Lerosion, Solomon alisimamishwa na watu wanne waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi na kisha kutoweka naye.
Sasa ndio ndugu yangu ambaye ni mkubwa kwetu akampigia simu Solomon, hakuwa anachukua simu, akamuuliza kwa message, "Are you okay?" Solomon akajibu, "Niko poa." Lakini ukiangalia hiyo message si namna ambavyo Solomon angeweza kujibu ujumbe ilikuwa tofauti. Inaonekana ni watu waliweza kutumia simu yake halafu wakajibu hiyo ujumbe, wakaenda naye. Kufika saa 2 na dakika 24 wakazima simu yake.
Familia ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kileleshwa, lakini haijapata habari zozote kumuhusu hadi sasa.
Tuliripoti kisa hiyo Lang'ata Police Station, alafu baadaye, kwa sababu ile area ambayo Solomon aliweza kuchukuliwa ilikuwa area ya Kileleshwa, tukarudisha kesi yetu Kilimani. Tangu wakati huo uchunguzi umekuwa ukiendelea, tumekuwa tukifuatilia kamera za CCTV na tumeweza kufuatilia simu yake, alikuwa anawasiliana na nani, na mpaka saa hizi hakuna chochote tumepata.
Mamake mzazi amejawa na simanzi baada ya kisa hicho na ametoa wito kwa waliomteka nyara mwanawe wamwachilie huru.
Msaada kwa serikali, kama Solomon iko pande yenyu, munipatie, meteseka.
Cynthia Chalo, Undugu TV.